Hili ni kundi la nyuki ambalo limekuja sasa hivi tukiwepo hapa na limeingia kwenye mizinga hiyo kama mnavyoona, bado limekaa nje kwa lengo la kuja kuingia ndani. Na huu ni mti tu mdogo ambao tumeweka mizinga. Mizinga yenyewe iko 10 katika mti mmoja, na huu mti uko tu jirani na nyumbani. Unaona mzinga kama huu tayari kuna nyuki ambao wameshaingia, wameingia tayari na hakuna kizuizi chochote. Hakuna kizuizi chochote. Ni namna ambavyo unaweza ukaona kwamba uzalishaji wa nyuki unaweza kufanya katika mazingira yoyote. Na ukiangalia huu mti ni mti ambao uko jirani na nyumbani tu, ambapo mazingira ya nyumbani hayako mbali. Kama unavyoona hapo ni mazingira ya nyumbani, yapo hapo, yako hivyo, lakini ni mti ambao uko pia jirani na nyumbani, na mtu umeamua kuweka mizinga yako kwa lengo la kusema kwamba upate nyuki kwa haraka sana na kukusanya makundi mbalimbali kwa lengo la kuzalisha nyuki kwa kiwango kikubwa. Ni jukumu lako tu la kujenga au kutengeneza mizinga kwa habari ya kusema kwamba uingize tena makundi ya nyuki. Karibu tuendelee kujifunza kwa habari ya ufugaji wa nyuki. Hapa ndo umefika. Majibu yapo, kila kitu unachotaka kuuliza kipo, na inawezekana kabisa kupata mazao ya nyuki kwa haraka na kufanikiwa kwa haraka sana kupitia mazao ya nyuki kwa haraka haraka. Mungu akubariki sana.